Na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutufikisha leo hii tukiwa wazima na salama. Lakini la pili ni washukuru sana nyinyi waandishi wa habari ambao mmeitikia wito wetu wa kuja kutusikiliza kile ambacho tumekusudia kukiwasilisha au kukitolea taarifa kwa umma kupitia kwenu, kupitia vyombo vyenu vya habari. Lakini pia nawashukuru kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkitupa mara kwa mara kila ambavyo wizara imekuwa na shughuli au ina jambo inataka kuwasiliana na wananchi kupitia kwenu. Kama ambavyo imeelezwa, dhumuni kubwa hasa ni kutoa taarifa rasmi kwenu juu ya maandalizi ya maonyesho ya 10 ya kimataifa ya biashara Zanzibar, ambayo kawaida huwa yanafanyika kila mwaka na huwa yanaambatana na shamra shamra ya shughuli zetu za sherehe za Mapinduzi. Haya ni maonyesho ya 10 ambayo yanatarajiwa kufanyika mwaka 2024, yatakuwa yanatimia miaka 10 tangu yameasisiwa kwake. Ndugu waandishi wa habari, mnafahamu na tumekuwa tukieleza mara kwa mara kwamba lengo hasa la wizara kuandaa maonyesho haya ni kutoa fursa kwa wananchi, hasa wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi wanaoweza kujumuika na sisi kuja kuonyesha bidhaa wanazouza, wanazotengeneza na wanazoingiza hapa nchini. Lakini natoa fursa pia kwa wateja wao ambao ni wananchi kuja kujua bidhaa hizo ziko wapi, zinapatikana wapi na zikoje katika soko. Lakini pia si wafanyabiashara tu. Maonyesho haya huwa yanatoa fursa pia kwa taasisi za serikali zenye kutoa huduma mbalimbali zenye mnasaba na biashara tunazofanya. Nyote mnajua kwamba panapofanyika maonyesho haya ya biashara ambayo kawaida huwa yanafanyika pale Maisara, taasisi mbalimbali za serikali huwa na mabanda yao. Lengo hasa ni kuonyesha huduma wanazozitoa na mustakabali na muingiliano wa huduma zile na ukuaji wa sekta ya biashara. Sasa kwa mwaka huu kama nilivyosema, kwa mwaka 2024 nchi yetu itakuwa inatimiza miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na serikali kwa ujumla wake imepanga kuyafanya maonyesho haya kwa kiwango kikubwa sana. Sasa na sisi kama Wizara ya Biashara tumesema kwamba ni wakati wetu pia kufanya maonyesho haya kwa ukubwa wa miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia mnakumbuka tangu serikali ya awamu ya 8 imeingia madarakani chini ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, iliahidi kwamba itamaliza au itaendeleza ule mradi wa viwanja vya maonyesho Nyamanzi Dimani. Wengine wanaita Dimani Nyamanzi, lakini ndio tuchukue hiyo Nyamanzi Dimani. Mradi huu lengo lake hasa ni kutoa eneo la kudumu la viwanja vya maonyesho ya biashara. Nimchukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye aliamini kwenye ndoto hii na akatuwezesha sisi Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kutekeleza mradi huu. Mradi huu kwa wale ambao wamebahatika kufika, na nafikiri ni muhimu kabla ya maonyesho mkurugenzi mfanye ziara ya waandishi kwenda kushuhudia yale maendeleo ya ujenzi unavyoendelea pale. Ni mradi mkubwa na unatarajia kuwa wa kudumu na wa kipekee na wa kisasa. Sasa kabla sijaelezea eneo la maonyesho kwa maana ya mradi, niseme tu kwa mwaka huu, maonyesho ya mwaka huu kwanza tunatarajia yataanza tarehe 7 Januari mwaka 2024 na yanatarajiwa kumaliza tarehe 19 Januari mwaka huu 2024 mwakani. Kwa hiyo kwa tarehe hizo mnaona kwamba tutakuwa tuko kwenye kipindi cha sherehe za Mapinduzi, lakini tunakwenda mpaka tarehe 19 Kwa sababu inatupa, Waswahili wanasema inatupa jeuri ya kuwa kwenda mpaka beyond, kwa sababu tuko kwenye eneo letu la kudumu. Kwa hiyo tumepanga tufanye kuanzia tarehe 7. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwataarifu wafanyabiashara, wajasiriamali wote ambao wana nia ya kuja kuonyesha bidhaa zao na huduma zao, waeke kwenye mipango yao kwamba tarehe 7 maonyesho yataanza na tarehe 19 yatafika tamati. Maonyesho haya kama nilivyosema, kwa mara ya kwanza yatafanyika eneo lile la Nyamanzi, na kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho haya ni biashara mtandao kwa maendeleo ya biashara na uwekezaji. Kwa nini tumechagua hii? Kwa sababu kwanza tunataka kuhamasisha biashara mtandao. Hili pia lipo limefafanuliwa vizuri sana kwenye sera yetu ya biashara ambayo hivi karibuni imetoka kupata baraka ya baraza ya serikali. Lakini la pili, tunaamini kwamba kwa sababu ya kwenda na kasi ya serikali ya Mheshimiwa Rais ambayo amekuwa akisisitiza sana matumizi ya mifumo na mitandao katika shughuli za serikali, sisi kama Wizara ya Biashara tunahimiza matumizi ya mitandao kwa kufanya biashara. Na hili tunaenda sambamba na kutoa ujumbe wetu kwamba mitandao hii tukiitumia vizuri basi tutapata faida kuliko kutumia kwa mambo mengine yasiyokuwa na maana. Maana tutokeza tabia watu wanatumia mitandao kwa ajili ya mambo yasiyokuwa na maana, kutukana na kutoa vitu vingine vijana mjini wanaita connection. Kwa hiyo hayo si matumizi sahihi ya mitandao. Mitandao tunaweza tukaitumia kuwekeza kwenye biashara na tukapata faida. Sasa kuhusu eneo la maonyesho, kama nilivyosema, mradi ule sasa hivi tunaendelea na shughuli za maandalizi ya uwanja ule. Mkandarasi wetu JKU ya Jeshi la Kujenga Uchumi yuko site anamalizia kazi za mwisho zinazohusiana na mradi ule, lakini pia mkandarasi wetu huyu akisimamiwa na mshauri wetu elekezi kampuni ya Nimeta wako wanamalizia hizo last touch, lakini pia tukiwa tunasubiri sasa kufanya installation ya mahema ya kudumu ya kisasa ya maonyesho. Pale kutakuwa na matenti kama yale mnayoona pale Maisara, lakini haya ni ya kisasa zaidi, maalumu kwa ajili ya maonyesho. Tumeyanunua nje ya nchi, maalumu kwa ajili ya maonyesho, na tutakuwa na matenti kama haya 12 yatakuwepo pale kwenye uwanja. Kila tenti lina uwezo wa kuwa na vibanda vya mjasiriamali 64. Kwa hiyo unaweza ukaona ukapiga 12 mara 64, lakini pia tutakuwa na tenti moja kubwa kwa ajili ya kumbi za mikutano lenye upana wa mita 50 na urefu wa mita 50. Huu ni nusu ya uwanja wa mpira. Sidhani kama hapa Zanzibar kuna tenti kubwa specially kwa ajili ya kumbi za mikutano kama hili tunalotegemea pale kulifunga, na itatoa fursa pia ya ile shughuli za mikutano mbalimbali ya taasisi binafsi na za serikali kufanyika. Kama nilivyosema, eneo hili ni la kudumu, kwa hiyo halitakuwa linafanya maonyesho tu haya yanayofanyika Januari. Plani yetu, mipango yetu kama Wizara ya Biashara kuhakikisha kwamba walau kwa kila kota ya mwaka panafanyika maonyesho yenye mnasaba wa biashara na huduma yasiyopungua matatu. Lengo ni kuifanya Zanzibar sasa ichangamke kwenye suala la nini? La maonyesho na biashara inayotokana na maonyesho. Na nyote mnajua kwamba nchi inapokuwa na maonyesho makubwa ya biashara ni kuwavutia kwanza, wengi watakuja, lakini mji unachangamka kwa sababu kila mmoja anapata ajira kwa upande wake. Eneo lile litakuwa mbali ya hayo matenti ambayo yataweza kuaccommodate wajasiriamali wengi ambao watazidi idadi ambayo tuna accommodate pale katika kipindi cha kawaida tunapofanya pale Maisara, lakini kutakuwa na eneo la parking, zipo za kutosha. Naambiwa kwamba kutakuwa na parking zisizopungua 450, 473 comfortable za upakiji wa magari. Kwa hiyo tutakuwa na eneo kubwa sana ambalo Wananchi nawaomba sana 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 wajitokeze, waje kwa mara ya kwanza waushuhudie uwanja wao. Lakini pia kama nilivyosema, napenda kutumia fursa hii pia kwa hili eneo la nilikuwa nasema hili eneo la tenti la mikutano lina uwezo wa kuchukua washiriki wa mikutano waliokaa bila bughudha 1500. Ni ukumbi ambao mkubwa haujawahi kutokea hapa Zanzibar. Ukumbi ambao uliwahi kutokea mkubwa wa mikutano nafikiri ni ule wa Bwawani Salama Hall, ambao capacity yake ilikuwa 1000 people. Huu ni 1500. Kwa hiyo ni mkubwa ambao tuna, lakini sisi Wizara ya Biashara tuna mradi mkubwa zaidi kwenye eneo hili, na nafikiri mtapata fursa ya kuona mradi wetu. Kwa hiyo jingine ambalo nimetaka kulisema kwenu ni kwamba napenda kutumia fursa hii pia baada ya kutoa tamko rasmi ni hili la maonyesho kuanza, niwaitoe wito pia kwa makampuni yenye nia ya kushirikiana na sisi kujitokeza kama wadhamini. Wanaweza kufanya hivyo kwa kuwasiliana na idara yetu ya ofisi ya Katibu Mkuu au idara ya biashara na masoko kwa ajili ya kuelezwa utaratibu wa kuwa wadhamini kwenye maonyesho haya ambayo yatakuwa ya kipekee na ya aina. Mwaka jana tumerekodi 1.6 billion mwaka 2023. Sasa kwa mwaka huu, kwa namna ambavyo tumejipanga na namna tunaamini ile interest ya watu itakuwa kubwa zaidi, na kwa sababu pia na numbers pia ya ushiriki imekuwa ikiongezeka. Unakwenda nalo kule. Kwa hiyo hii ndio nembo yetu rasmi ya maonyesho ya biashara itakayokuwa inatumika ya kimataifa ya biashara, Zanzibar International Trade Fair, itakuwa inatumika katika publications pamoja na kwenye maeneo ya maonyesho. Kwa hiyo karibuni sana kwenye shughuli zetu za maonyesho.